Wakili Danstan Omari sasa anadai kwamba hujuma dhidi ya idara ya mahakama na Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wanaounga mkono muungano wa Kenya Kwanza unalenga kumtimua Jaji Mkuu Martha Koome. Katika mahojiano na K24 TV siku ya Jumatatu, Omari alidai kuwa rais kama mkuu mtendaji tangu wakati huo amemfukuza mtu yeyote ambaye hakuonekana kuwa mwenye mbia na kwamba shambulio la hivi punde dhidi ya mahakama lina lengo moja ambalo ni kuchukua nafasi ya CJ Koome. Nikinukuu, "Kenya Kwanza tayari imemfuta kazi kila mtu kutoka kwa mtendaji ambaye si mbia. Wameondoa kila mtu katika kamati za bunge ambayo si mbia." Ninazidi kunukuu na kusema hivi, eneo pekee ambalo hawajaweza kufikia ni mahakama. Kwa hiyo kelele hizo zote mnazoziona ni njia za kisiasa za kusema tumfukuze kazi jaji mkuu kwa sababu watu hawa bado wana hofu na Uhuru Kenyatta. Nikirejelea akaunti ya K24 TV mtandaoni, waliweza kuchapisha hivi: "Danstan Omari, Kenya Kwanza has already sacked everybody from the executive who is not a shareholder. This noise that you are seeing is a political way to say let us sack the CJ." Nikinukuu, wanaona mtu yeyote aliyeteuliwa na Uhuru anamtumikia Uhuru, na ni kumbukumbu kwamba rais wa Kenya ameteua majaji sita tu kati ya takriban 300. Hivyo Kenya Kwanza wanatafuta njia ya kuwatimua majaji na kuleta majaji wenye hisa ambao watakuwa watiifu kwao, lakini hilo haliwezi kutokea kwa sababu katiba ina ulinzi wa jinsi majaji wanaweza kuondolewa ofisini, alisema Omari. Omari pia alionya dhidi ya wito wa rais kukaidi amri za mahakama, akisema akiwa mkuu wa nchi, rais aliapa kuheshimu utawala wa sheria, katiba na maamuzi ya mahakama iwe yanampendelea au la. Je, unakubaliana na maoni ya wakili Danstan Omari au la? Shiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.